Wakizungumza mara baada ya kupata msaada huo wa usafiri, baadhi ya wananchi hao wameendelea kushukuru wananchi wa mkoa wa Mtwara na kutoa ujumbe huu.
Wa mwenyekiti wa timu ya Ndanda ambaye ametupokea kwa hali na mali, kwa kutuwezesha kupata chakula, kutuandalia maji, yaani karibuni huduma za kibinadamu tumezipata kwa kweli. Naomba Mungu awajalie waendelee kupokea wageni wengine kwa sababu hawa wako mpakani. Serikali kuu wajaribu kutusaidia kuliangalia nani hili jambo. Ni jambo zito, maana limetukuta hapa tunashinda na njaa, kuna kina mama wajawazito, kuna wagonjwa.
Kwa upande wao, viongozi wa chama cha mashabiki wa timu ya Ndanda ambao ndio waratibu wa safari hiyo wanaelezea hali ilivyo kwa sasa na kuomba misaada zaidi. Hata hivyo, akitoa takwimu za idadi ya Watanzania walioingia mpaka hivi sasa mkoani Mtwara, afisa uhamiaji mkoa wa Mtwara Rose Muhagama anabainisha haya.
Kiujumla tumeguswa na hili jambo, tukajitolea kuwa na hawa jamaa kwa namna moja hadi nyingine, mpaka hivi leo unavyoona kwamba jitihada zinafanyika ili waweze kurudi makwao. Umati ulikuwa mkubwa, ila sasa hivi tunashukuru kwamba unapungua, na hii ni pongezi ni kwa wadau wa mkoa wa Mtwara wakishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa katika kuhakikisha kwamba hawa watu wanasafiri, na hivi ndivyo tunavyotaka.
Tunavyokusanya vifaa vya chakula na mambo mengine, hii ndio sehemu yetu ambayo sisi tunafanya harakati zote za kupika chakula. Tunapikia hapa chakula, hapa ndo tunapokea vyakula kutoka kwa watu mbalimbali, tunawaandalia hapa, hata foleni za kuwapa chakula, maanake wanakuja kupatia chakula hapa.
Sisi kwa maana ya idara ya uhamiaji, jukumu letu kubwa ilikuwa ni kuhakiki pia na kutaka kutambua ni kweli kwamba walikuwa na pasipoti, na kama walikuwa nazo ni namba ngapi, na vitu vingine vinavyotakikana kuonekana katika pasipoti ile.
Waratibu wa safari za Watanzania hawa wameomba wafadhili kuendelea kuongezeka ili kusaidia usafiri kwa ndugu hawa ambao kila kukicha idadi yao imeendelea kuongezeka. Nikiripoti kutoka Mtwara, naitwa Lucy Ogutu wa ITV.